Walikuwepo walinzi waliolinda kaburi la Yesu. Walipolinda kaburi ya Yesu, walipoona Yesu anafufuka, wao hawakupiga. Tuachieni tumwabudu Mungu wetu, tuachieni tumwabudu Mungu wetu. Wewe fanya kazi yako uliotumwa na yule aliyekuajiri, lakini sisi tunataka tumwabudu Mungu wetu leo. Tutamwabudu Mungu wetu katika mlima huu, tutamwabudu Mungu wetu katika shamba hili. Leo tunaabudu. Tunataka Yesu ndio taka huduma Yesu yeka kombewa Yesu. Tunataka kukombewe, tunataka kukombewe, tunataka Fungua maji, fungua maji, fungua maji, fungua maji. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, basi, ndio. Basi ndio. Tayari. Kubiwe. Yes, Jojo. Yes. Wewe changamka. Yes. Ndio. Yes. Fungua maji. Maji joto joto. Joto. Yes.
Kwa jina naitwa Devota Sanga. Tumeuza mahindi na mume wangu debe junia 300. Tukinunua hapa, hela ilikuwa imefeliwa, tukanunua hapa kuongezea. Lakini leo hii Frenki anasema hapa ni pa kwake. Vile vile tumetoa michango aina mbalimbali, tumetoa michango hadi maduka yaliisha kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini leo hii anasema hapa ni pa kwake. Haiwezekani.
Mimi jina langu naitwa Castor Venance Nyondo, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mshirika katika Huduma Fellowship Tanzania. Labda kwa hili ambalo limetokea na limetufanya tuwepo hapa leo ni kwa sababu ya jambo la ambalo mtu ambaye ni Frank Mgeni ambaye alikuwa hapo awali mtumishi mwenzetu katika huduma hii kufanya tukio la ajabu. Lakini naelewa, nina historia na nimefanya naye huduma mara nyingi na nimemshauri kama miezi 4 nyuma nimetoka kumshauri kuhusu masuala ambayo anafanya yako kinyume na hayakubaliki. Tumekaa, tumejadiliana, imeeleweka. Lakini Huduma Fellowship Tanzania mimi naifahamu toka mwaka 2005.
Tuambie Frank yeye alikuwa nani wakati mnaanza hizi process?
Wakati tunaanza hizi process, Frank Mgeni alikuwa katibu wa hii huduma, Huduma Fellowship Tanzania, yeye alikuwa kama katibu. Lakini tulikuwa na mwenyekiti wetu alikuwa anaitwa James Mwakisunga. Lakini akawepo mtunza hazina anaitwa Casto Kiando. Tulivyokuwa tunaanza process hizi, tulianza kwa ushirika wote pamoja, wanajumuiya karibia 80 au 90, nadhani katibu yeye anaweza kawa na nukuu nzuri. Hitaji letu sisi tunatamani Mama Samia asikie kilio chetu, kwa sababu Frank Mgeni amejigamba kwamba yeye ana fedha, ametembeza, amenunua mkoa wa Mbeya wote, serikali za mkoa wa Mbeya zote ziko chini yake, amesambaza, anatamba mtaani akiwaambia watu watuambie sisi kwamba sisi hatutaweza jambo lolote, kwa sababu yeye amenunua serikali ya mkoa wa Mbeya iko chini yake. Kwa sababu hiyo hawezi akaamua lolote, na ndio maana tulipofanya hapa mara ya kwanza ibada na DC alimwamuru afungue. Baada ya yeye kugoma, baadaye amerudi na majigambo tena kwamba hamuoni hata DC hakufanikiwa kwa sababu mimi.
Mwanjoka, mimi ni mwana Huduma Fellowship, nimeokoka na mpenda Yesu. Huduma hii ilipoanza tukiwa na uongozi wetu wa aina nne. Wa kwanza mwenyekiti ambaye nimempigia simu kwamba njoo kuna
Nenda tu direct.
Yes, mwenyekiti katibu wetu ambaye Alikuwa anaitwa Frank Mgeni. Frank Mgeni ndio alikuwa katibu wetu. Kwa hiyo Frank Mgeni ndio aliyeamua sasa kutaka kumiliki ukumbi kama wa kwake. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 4 aliufunga ukumbi akisema mimi ni mmiliki halali wa hili eneo. Kwa hiyo mtafute mahali mengine pa kuabudia. Kwa hiyo sisi kama sisi tulipoona tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alitusaidia kwa kiasi kikubwa, lakini hatujaona matokeo kwa sababu ndugu yetu anasema yeye ana watu wengine wako juu huko. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba eneo hili tununua kwa njia ya mnada. Na siku ya mnada mimi nilikuwepo, nilisimama pale na tulikuwa mimi pamoja na mwenyekiti wetu. Kwa hiyo aliyeshinda tulikuwa ni Huduma Fellowship. Kwa niaba ya Huduma Fellowship tulimpa mwenzetu mwenyekiti wetu hela ambayo nyaraka zipo hapa, ziko mule kwenye daftari na ninazo ambazo zinaonyesha hati ambayo tulinunulia shilingi milioni 64. Na wale watu waliokuwa wamepewa, walionunuliwa zile hela, baada ya SACCOS iliwarudishia gharama zao. Kwa hiyo hata ukienda SACCOS pale utakuta sisi tununua ile eneo kwa njia halali. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais, huyu Frank Mgeni ambaye alikuwa katibu wetu, saizi ameasi, ameacha. Kwa hiyo anataka kumiliki ukumbi kama wa kwake. Ametuwekea silaha hapa, walinzi wa silaha kiasi.
Asante. Kwa majina anaitwa Joseph Akimu Ndambo, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Mwanyanje, kata hii ya Igawilo. Jambo hili ninalifahamu, nielezee kwa kifupi sana. Ni kwamba ukumbi huu ni wa fellowship. Watu hawa wa fellowship, viongozi wao kama wanne wote ninawafahamu, akiwepo mtumishi wa Mungu anaitwa Frank Mgeni. Wameendelea na hii huduma na toka wananunua uwanja mpaka wanajenga, watu hawa wapo wote na wanashirikiana mpaka ukumbi huu umezinduliwa, wameanza kufanyia kazi, wanashirikiana. Lakini imetokea sintofahamu ya ghafla, nikakuta maaskari wanaulinda huu ukumbi kwamba asiingie mtu wa aina yoyote. Nilipokuja kuuliza nikapata habari kwamba mtumishi Frank Mgeni anasema ukumbi huu ni wa kwake na hajashirikiana na mtu yeyote kuujenga. Kwa hiyo wale ambao alishirikiana nao walichukua hatua, walikwenda kwa viongozi wao wa dini kutafuta mwafaka, lakini baadaye walifika kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya hata mimi waliniita, nilikwenda kule pia. Lakini kauli ya mtumishi wa Mungu Frank Mgeni aliendelea kudai kwamba ukumbi huu ni mali yake na amejenga yeye, hamtambui mtu mwingine wa aina yoyote. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, jibu ambalo tulilipata pale kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya siku hiyo hakuwepo, alipata dharura, alikuwa safari. Lakini kwa mtu ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya aliwaambia viongozi hawa wa hii huduma kwamba waende mahakamani ili waweze kutafuta haki na kila mmoja atapata haki yake. Kwa hiyo ninachokifahamu toka siku hiyo walioambiwa waende mahakamani, mimi niliamini wamekwenda mahakamani. Kwa hiyo niliamini suluhu inaweza ikawa imepatikana, nilikuwa naendelea kusubiria mrejesho. Lakini leo ghafla napigiwa simu na mwananchi Msamaria mwema ananiambia mwenyekiti, wanavunja ule ukumbi wa The Hall of God. Ndio nimekimbia kuja na kweli nimekuta wanavunja, na wameniambia mwenyekiti, usisogee na usituingilie. Sisi tulijenga, tulijitoa, tulijituma, tulitumia gharama zetu, alafu mtu mmoja anajitokeza anasema ukumbi huu ni wa kwake peke yake. Mwenyekiti, usituguse, mpigie huyo Frank Mgeni aje hapa, aje aseme huu ukumbi ni wa nani. Kweli nimesogea pembeni, nimepiga simu kwa polisi kata, amepokea simu. Nimepiga simu kwa OCS, kwa bahati mbaya akawa hajapokea simu. Lakini nimepata majibu kwa polisi kata, ameniambia amepiga kwa OCD, OCD anakuja, yupo njiani. Kwa hiyo hivi sasa namsubiria.
Asante. Kwa majina naitwa James Makisunga, ni mwenyekiti wa Huduma Fellowship Tanzania. Nafikiri kutokana na swali lako ulioniuliza, kwanza niseme wazi kwamba tukio hili mimi kama mwenyekiti nilikuwa silijui, silifahamu, lakini nimepigiwa tu simu kwamba kuna mambo yanafanyika huku kwenye ukumbi, na ukumbi najua kwamba kweli ulifungwa tangu tarehe 11 mwezi wa 4 mpaka sasa, na mtu mmoja ambaye ni miongoni mwa waumini wenzetu alichukua jukumu la kufunga na akijitambulisha kwamba ni mali yake, lakini sio mali yake isipokuwa ni mali ya Huduma Fellowship. Kwa tumeendelea na ufuatiliaji na jambo hili liko mikononi mwa vyombo vya dola, wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kwamba shida iko wapi mpaka leo. Kwa jambo hili liko mikononi mwa vyombo vya dola na DC analifahamu na anaendelea kushughulikia. Kwa Kwa ufupi.